Assalamu alaikum. Leo nafanya cinnamon pound cake na hapo najitayarisha na viungo vangu. Nimetumia brown sugar, nimeweka cinnamon powder, lakini kama huna brown unaweza kutumia nyeupe, lakini brown napendeza vizuri. Na unga nimeweka baking powder kidogo pamoja na chumvi. Alafu natengeneza bati langu ambalo utaweza kuwekea. Unaweza kutumia bati la aina yote, lakini kama hili linapendeza. Alafu kwenye baada ya kuweka siagi hapo au mafuta, nimemwagilia unga. Nataka bati lishike unga vizuri ili keki isigande, hasa wakati wa kutoka ikavurugika. Alafu nimeanza kusaga siagi, nimetumia siagi kikombe kimoja. Hakikisha siagi ni laini. Kabla sijaweka sukari ni muhimu kuscrape ikae sawa sawa, halafu tutaweka sukari. Nimetumia sukari kiasi vikombe viwili kasoro, yani kikombe kimoja na robo tatu. Naweka sukari kidogo kidogo mpaka nimalize yote. Kisha kumaliza yote, nimepiga vizuri sana mpaka imekuwa laini na fluffy hivi kiasi. Baada ya hapo, kabla tujaanza kuweka mayai, pia ni muhimu kuscrape. Viungo vyote nitakuandikieni kwa grams hapo kwenye description box. Nimetumia mayai matatu. Hakikisha pia mayai sio ya baridi, yako room temperature. Okay, hii ni pound cake, kwa hivyo sukari na unga inakuwa ni kipimo sawa sawa. Okay, kisha kumaliza mayai yangu yote matatu, pia nita scrape vizuri kuhakikisha viungo vyote vimechanganyika sawa sawa. Alafu nitaanza kuweka unga kwa mafungu matatu. Huwa sipimi, na kisia tu. Naweka unga kwanza, halafu maziwa. Maziwa pia ni kikombe kimoja kiasi milliliters 250. Na nimetumia unga wa ngano. Najua wengi mnakuwa mnauliza umetumia unga gani. Unga kama sikusema ni unga wa ngano. Mimi situmii self raising flour kwa keki. Okay, kwa hivyo tutaweka unga, maziwa, unga, maziwa, yani mafungu mawili ya maziwa na mafungu matatu ya unga. Tutaanza na unga na tutamaliza na unga. Okay, huku unapiga kwa mwendo wa kiasi. Inaonekana spidi kubwa, lakini kwa vile nimeifanya video ende kwa haraka kidogo. Kwa hivyo nimesimama kidogo hapo kuchanganya vizuri. Bakuli langu lilikuwa dogo kidogo, na unaweza kutumia mixer, stand mixer, lakini mimi kwa vile keki ilikuwa ndogo sikutaka kutumia mixer. Na hii keki hasa ni ya mayai matano, lakini kwa bati nilokuwa nalo mimi sasa hivi ni dogo kidogo, kwa hivyo nimepunguza kwa kufanya mayai matatu. Okay, sasa hivi mchanganyiko wetu uko tayari, na unaweza kutumia loaf pan kutumia recipe hii, yani kipimo hichi. Na hapo naweka na sikupima, lakini unaweza kufanya nusu kwa nusu kama utapenda, inategemea tena. Okay? Kwa hivyo na moto pia nimeweka moto 325 Fahrenheit, yani kiasi 166. Alafu tutaoka keki hii kwa muda wa dakika 55 mpaka 60. Okay? Okay, kisha kuweka mchanganyiko wangu hapo, sasa hivi namwagia ule mchanganyiko wa brown sugar na cinnamon. Kama nilivyosema, unaweza kutumia white sugar, lakini brown inapendeza sana. Na nilitumia nusu kikombe cha brown sugar na vijiko vitatu vya kulia vya mdalasini wa unga. Sasa hivi tunaweka wa mchanganyiko wetu mwingine kumaliza uliobakia ule. Alafu nimeitandaza vizuri kama hivyo. Yes, na keki yetu itakuwa tayari. Na kabla hapo, sasa hivi tunafanya swirl. Unaweza kutumia uma kama unataka itandazike nyingi, lakini mimi nimefanya kwa hichi kijiti tu, nimetaka iwe kama mstari tu mmoja. Okay? Haya, sasa hivi keki yetu tutaipiga piga kidogo kutoa hewa. Alafu meioka kwa muda wa saa. Tutaiacha ipoe kidogo hapo kabla hatujaitoa. Pembeni ilikuwa imeshatoka vizuri, na hapo kati tu kidogo. Alafu utageuza juu chini. Baada hapo nimeiweka kupoa. Alafu nimeanza kutengeneza glaze. Glaze nimetumia sukari ya unga, yani icing sugar kiasi nusu kikombe, na chumvi kidogo, na maziwa kiasi vijiko viwili vya kulia pamoja na vanila. Na baada ya kumaliza kuisaga, kuichanganya, nikaona na kidogo nikaongeza robo kikombe.
Na keki inapendeza iwe imepoa kabisa. Mimi nilitokewa na safari ya ghafla, kwa hivyo keki yangu ilikuwa haijapoa kabisa. Nimeiweka glaze, bado ilikuwa imoto imoto, kwa hivyo glaze ilifanya kama kuyayuka, ilikuwa nyepesi, sio nzito kama vile wenyewe wanavyoifanya, lakini haikuwa mbaya. Especially kwa wale mlokuwa hampendi sukari, pia sio lazima kuweka glaze. Najua walokuwa hampendi sukari mnanung'unika, lakini keki lazima iwe tamu, na keki sio chakula kinacholiwa kila siku, ni special occasion na unakula kipande kidogo tu. Kwa hivyo enjoy. Okay? Na keki yangu ilikuwa imoto kidogo, na pia hicho nilichokatia kilikuwa hakiko sharp kwa kukatia keki, kwa hivyo ilivurugika, lakini haikuwa mbaya, ilikuwa na taste nzuri na pia harufu nzuri. Na pound cake inavyotakiwa iwe dense kama hivi, isiwe laini sana kama sponge cake. Asanteni sana kwa kuwa nami na watakia siku njema. Mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini kwenye description box.